Ni sasa, unajua wakati ni sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi. Lazima hii madhabahu ivunjike ya ukoo, ivunjike, upite uwe ushine kwa ile familia, kupitia kwako wewe ile familia ikamjue Mungu. I'm always giving you my testimony where I came from. Haleluya. Huwa nawapatia ushuhuda wangu mahali Mungu aliponitoa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinitumia ndani ya ile familia, akanichapa mimi, akanipiga mimi, mpaka mimi nikakomboa wengine, mpaka wazazi wangu wote wamelala, lakini wamelala akiwa wamemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu anayeweza kukutoa katika hizo madhabahu wanadamu walizokuweka, wanyanya walizoziweka ndani ya familia, wababu walizizika ndani ya boma. Fungua nami kitabu. Go and sit, mama. Ndio kasaketi. Asante. Isaya 46. Katika maisha yetu imeweka limitation. Usisonge. Samuel, usiende mbele. Unafika mahali unagongwa, unarudi, unaregeshwa kwa chini. Haleluya. Unasonga mbele, unakuta unaregeshwa nyuma. Unasema wacha nisipande huku, unakuta unashukishwa, unaangushwa chini. Pastor Grace nisomee.
1 2. Isaya 46 kuanzia mstari wa kwanza. Beli anaanguka chini, Nebo anainama. Sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu vile mlivyokuwa mkivichukua huku na huku vimekuwa mzigo, mzigo wa kumlemea mnyama aliyechoka.
Yaani Nebo anainama chini, sanamu zao ziko juu ya wanyama.
Ndio,
Vitu vile walikuwa wakibeba hapa na kule vimekuwa mzigo.
ndio, ndio,
Mzigo hata afadhali Magina mwili wake wote.
ndio,
Unatembea kwa sababu hausongi. Zile madhabahu zimekuwekea limit, hausongi. Zile madhabahu za umaskini zimekuandama.
ndio,
Zile madhabahu zilikuandama, hata ukivaa nguo iko smart hauonekani,
ndio,
kwa sababu watu wanaona ile sura yako ya nyanyako, hawaoni hiyo sura yako mzuri, wanaona ile ya nyanyako.
ndio, ndio,
Haya, wamebeba sanamu zao, haya hawawezi kutembea, wamebeba huku na kule, hawawezi kutembea nazo, wanaenda wakiinama inama. Leo nataka nikwambie wewe umebeba sanamu wewe, zile sanamu ulizobeba, kuna zingine ulibeba wewe mwenyewe, kuna zingine wazazi wako walikubebesha, kuna zingine babu yako alikubebesha.
ndio.
Leo lazima tuzishushe.
Zishushwe kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu umebeba, kuna mambo umebebana nayo, iko ndani ya moyo wako, inaumiza moyo wako. Kuna watu wamekukwaza, wako wamekukwaza, na unashindwa kutafanya nini, lakini leo unawashusha, leo unawaweka chini, leo hautawaona tena ndani ya maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana atawaondoa.
Amen.
Haleluya. Zile sanamu ambao walibeba magharibi na mashariki, imekuwa mzigo
Wa kumlemea mnyama aliyechoka. Tuendelee.
Mstari wa pili unasema wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutoa mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa.
Wanajibu. Yes.
Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, nyinyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani.
Yes.
Na hata uzeeni wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni.
Yaani uzee wenu yeye ndiye.
Nimefanya.
Nyinyi watoto wa Yakobo, nyinyi ambao mko katika madhabahu siku ya leo, nyinyi ni watoto wa Yakobo, nyinyi mliobebwa, Bwana hawezi waachilia, maana mmekubali kumtumikia.
Ndio. Oh yes. Yes. Oh, hallelujah.
Na anasema kwamba ahadi aliyoweka ya kwamba hatawahi waacha.
Ndio.
Tuendelee.
Na hata uzeeni wenu mimi ndiye,
Na hata uzeeni wenu yeye ndiye.
na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni.
Hata wakati wenu wa umvi nitawachukueni.
Nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam, nitachukua na kuokoa. Mtanifananisha na nani? Mtanisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa?
Utamfananisha na nani?
Hakuna, hakuna,
Utamlinganisha na nani?
Wewe Felix, wewe na hicho kipara chako utamfananisha Mungu na nani?
hakuna.
Na yupi? Hizo sanamu za huko kwenu Rabai unazifananisha na Mungu? Nani alisikia? Alisikia? Hamna.
Yaani hakuna mtu wa kufananishwa na Bwana, hakuna kufananishwa na Mungu. Leo nataka nikwambie kwamba haijalishi ni madhabahu gani umebeba, haijalishi ni nguvu gani ziko ndani yako za kichawi, haijalishi walikuweka wapi.
Yes. Ndio.
Nataka niseme ya kwamba hilo kaburi walilokuweka, matamshi walio, hiyo matamshi tunaenda kuibadilisha, hiyo matamshi tunaenda kuibadilisha.
Ndio. Amen.
Laana tutabadilisha wewe baraka kwako.
Oh, hallelujah.
La, inaenda kubadilishwa leo iwe baraka katika maisha yako.
Iwe Amen.
Hata kama walitamka nini kwako, Mungu anaenda kubadilisha, inaenda kuwa baraka.
Yes. Amen.
Unaona huyu dada anashuhudia nini? Hawatambuliwi yeye na mume wake. Sasa hiyo umeanza hii juzi, maombi ya juzi imefanya kazi, imevunja nira.
Amen.
Lazima tusonge mbele na lazima tuvunje hii. Leo tunavunja hii madhabahu. Mimi sitaki kujua. Mungu, acha Mungu agharimike kwa ajili yako. Mungu agharimike, hii madhabahu ivunjike, uchomoke na uende kwa jina la Yesu.
Yaani kutawaka moto hapa, lazima Bwana ingilie kati, moto wake uchomoke pale.
Amen.
Kwani utakuwa unausaidia watu au usaidiwe?
Ndio hapo sasa.
Eh? Kuna wakati mwingine tunasema sisi hatutaki kusaidiwa. Sisi tumebarikiwa. Lakini sasa wewe usemi umebarikiwa bana.
Ndio.
Eh? Wewe unang'ang'ana. Hau. Uliza jirani hau.
How?
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Yaani wale wanaokudharau siku moja wakusalimie kwa heshima, wakupigie saluti, wakupigie saluti.
Amen. Amen.
Waseme sasa huyo hapa mahali tulipomweka, kwani amechomoka vipi hapa?
Amen. Mm-hmm. Hey, Bwana wa majeshi Baba zetu.
Wajiulize huyu tulikuwa tunasema arudi hapa kwa hii boma akae asiolewe. Limekaa sasa, unajua utaitwa amekaa, limekaa kwa Bwana hata linazeeka. Unajua ameshindwa.
Ndio.
Uko tayari? Unatoka? Hapa ni kutoka, kujitoa na kuamini na kutoka na kwenda.
Ndio.
Nataka hata kama mume wako yuko hapa, hata kama mume wako mwaminie. Mwaminie.
Aminia huyo mume wako. Na mwambie Mungu ninamchomoa. Mahali mume wangu yuko namtoa.
Amen.
Tena ninamtoa nikimaanisha leo.
Amen.
Inaweza kuwa unateseka kwa sababu yule jamaa ndio amewekwa kwa madhabahu ya kwao.
Yeah.
Mnateseka nyote. Hakuna kusonga. Unaweza kwambia ukishikana na mtu ambaye kwao kuna madhabahu ya limitation, hata wewe usongi. Unajua hivyo? Ukiwa mwanamke ambaye kwao hakuna maendeleo, hata wewe usongi. Hata kama ubarikiwa baba, usongi. Usongi.
Kwa sababu kwao kuna roho ya umaskini. Ule umaskini wa kwao unakuandama. Ile madhabahu kule kwao
Inakufuata.
Hata ukianzia business hapa,
Kwa sababu mama kwao ni maskini tu. Umeanza business kameinuka inuka kidogo. Kakianza kuna wiki na wiki kidogo, ile madhabahu yako ishainuka. Inapiga pa. Kila kitu kinaharibika. Kwa sababu gani?
Kwa sababu yule mwanamke umeoa kule kwao kuna madhabahu ya maskini, na ile madhabahu lazima ivunjike, watu wabarikiwe.
Amen. Kwani hamnielewi ama? Kama mnielewi ama? Vijana mkitaka kuoa mnaangalia background.
Inagonga hiyo.
Kunasemaje? Tunaangalia background kunasemaje? Tunasonga ama ni kushondoa shondoa hapo?
Hakuna kushondora shondora.
Acha nikwambie. Niwaambie kitu. Mnajua matajiri wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Mshagundua kitu? Do you know why? Hata mama ama baba ambao ni matajiri, kijana wao akienda kuchumbia, unaulizwa ni familia gani? Wanachimba kwanza,
Wanaangalia ile familia ni familia
gani.
Physically watu wataambia wanaringa, but spiritually huwezi enda beba mtu kwao ni maskini halafu tarajia
Kunini kutajirika wewe. Utafuatana na hiyo familia huko kwa kufia huko kwa nyumba za makuti. Naomba ninyangaluke chaka chaka.
Wewe amka. Angalia ni mwanaume gani una date.
Lakini wacha nikwambie, kama sio madhabahu na mmeshikana hivi na huyo mwanaume, si mnapendana na mmeamua kutumikia na Mungu, hata kama kwao ni maskini, katikati ya maskini wewe utainua yule jamaa akawe tajiri katika hiyo familia.
Sema amen haraka.
Amen.
We have power.
We have power.
To overcome everything.
Yes.
We have power to break the altar.
Oh yes.
Mimi nikishika mkono mtu hivi hatainuka tu. Yaani atainuka tu. Pale mahali watarajii kukuona umeketi, utaketi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Spirit of limitation, I break it.
Break it in Jesus' name.
I have that spirit of what I have is bigger than my age.
Yes.
What I have carried is bigger than what you see.
Yes.
Sasa mimi namtoa namweka kwa kiti. Hey. Mimi ni ule tajiri ambaye kama una macho ya kawaida huwezi jua. Lakini wale wenye macho ya kiroho wakimulika hivi, ile jinyota vile linafanya wa, najua pale lazima nikipenya pale nitatajirika. Lazima
Amen.
Nikitembea na yule kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
That's why anybody atakayekuja kwa maisha yangu nikimshika hivi, nikimkamata hivi,
Watakuta wale ambao hawataki kukuona watakuta huko, wameweka limits. Mipaka walioiweka iondolewe, ivunjike. Wewe kazi yako ni kuketi hadi keti hapa,
Haujui nini unafanya. Wewe unajua nini unafanya hapa? Kazi yako ni kusmile smile tu na nywele zako ambazo hazisongwi. Hizi nywele zisongwe kwa jina la Yesu.
Naachilia fedha kwa hii mikono kwa jina la Yesu. Ile staili hujawahi songa, utasonga ndio hiyo. Kila mahali utakubalika. Do you know the meaning of
serving the servant of God?
There's a lot of blessing
on this table. If you don't know.
Lakini mpaka ujielewe kwanza ni nini unachokifanya.
Nguvu ni nyingi.
We don't joke. We have decided to serve God. Serve God
from the deep of your heart. Don't look others. Others will bring you out. They will feed you nonsense.
Nenda. Pokelewa kila mahali. Wakati wako wewe, hii familia ikakutambue, si familia kwenu, si ya familia ya Bwana, ikutambue wakati unapokanyaga imefika. Nataka nikwambie kwamba vile wanavyokuona hawatakuona tena hivyo. Kuna crown Mungu anaenda kukuvisha sasa, ndio hiyo. Hii madhabahu waliotuwekea lazima ituachilie.
Ai, nimekasirika.
Hii madhabahu waliozika zika kwa maboma lazima ivunjike. Tunachomoka tukienda leo. Kuna baraka Bwana anaenda kuachilia ndani ya maisha ya watu wako siku ya leo. Leo Bwana ameandaa kitu cha kitofauti kama jinsi ulivyotarajia. Kuna mambo ambayo huwezi yafanya, unaenda kuyafanya. Unaenda kuyafanya, unaenda kuyafanya kwa jina la Yesu. Wanakuzuia leo, Bwana anaenda kuondoa. Leo anaenda kutawanyisha.
Don't joke.
Bwana amejibu maombi yako. Aibu waliokuandalia Bwana ameiondoa.